Wetu hawana pesa, wanaenda kuuzia watu wengine ambao wako na pesa. Barua ya askari haifiki, ya walimu haifiki, ya jeshi haifiki, hata mbolea yenyewe mkulima anatakana kupata haifiki ya kutosha. Hiyo pia mimi ninyamaze. Mwanaume anazaliwa mara moja, anakufa mara moja. Hatuwezi kuishi kwa uoga, hatuwezi watu yangu. Na waja niwaambie, kuna jamaa alikuwa anaitwa Martin Luther King kula Amerika. Alizindua Waafrika na akawaambia kwamba hii mambo ya kubaguliwa hii hatuwezi kubali. Akauawa, si ndio? Lakini ndoto yake asema I have a dream, ndoto yake haikukufa. Hata mimi niko na ndoto kwamba hii siasa ya kupangia watu kwamba jamii mbili inakuwa president, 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 na Kenya iko na makabila 45. Hiyo njama hiyo lazima ivunjwe, si ndio? Ili watoto wetu wakizaliwa pia watajua kwamba anaweza kuanzia chini bila kuwa Mkalenjini ama Mkikuyu na kuwa rais wa taifa la Kenya. Na mimi naamini na niko na ndoto ya kwamba yule mtu ambaye ataenda kuvunja hiyo mambo hiyo njama hiyo atakuwa ni Mluya. Mluya akikuwa rais atakuwa amefungulia jamii zingine zote kwamba pia wanaweza kuwa marais wa Kenya. Ili siku moja Msomali akuwe rais wa Kenya, si ndio? Mbajuni, Mgiriama akuwe rais wa Kenya, ama namna gani? Mpokoti, Mturukana, hata Msabaot akuwe rais wa Kenya siku nyingine. Kweli ama uongo watu wetu? Lakini mtu ambaye ako na namba nyingi, the second largest community in Kenya ambaye ni Mluya, ameshindwa kuchukua nafasi yake kwa sababu ya njama fulani. Kuna watu wawili ambao wanakaa kule mbele wanasema Waluya hawana shida, ati bora washiba hawana matatizo. Nani anasema hiyo maneno? Nyinyi mnakubali hiyo maneno? Hadi sisi tukue ma watchmen, tukue mayaya, watu wa kuchimba makaburi, watu wa kuzika ng'ombe kama imekufa, watu wamekuliwa na chinda, vulolo, vichinji, chimbeba, chingoso. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Mnakubali maneno? Mimi nimekataa na mimi nataka dunia yote sio kama Natembeya amekataa. Kama mnataka kunikujia mnikujie, lakini haki Kenya lazima itendeke, ama namna gani? Jamii zote ambazo zitakuwa rais, na mimi najua Wakikuyu wamekubali kwamba wakati huu hawataki kuweka mtu kuwa president ama deputy president, wako tayari kuunga mtu mwingine. Nataka jamii ya Wakalenjin pia 2027 mkubali kuunga mtu mwingine. Hii serikali ya Harambee, maana mheshimiwa rais serikali inamsumbua, anavunja baraza la waziri kila siku, serikali inasumbua rais, ndio? Inua mkono 2027, achia mtu ambaye anaweza kuongoza taifa la Kenya, ama namna gani watu wetu? Mimi situkani wewe, rais lazima tumheshimu, maana rais wa Kenya, si ndio? Is our president, tunampenda, lakini lazima tumwambie kama kuna makosa, maana rais ni mwanadamu, ama namna gani? Anakula chakula kama mimi, anakunywa maji kama mimi, anaota ndoto kama mimi, analala kwa blanketi kama mimi, alizaliwa na mwanamke kama mimi. Tunaogopana kwa nini? Hata mimi sitaki nyinyi wananchi wa Trans Nzoia muogope mimi, maana pia mimi ni binadamu. Ukifanya makosa unaambiwa makosa yamefanyika. Sasa kuna watu ambao ukikosoa president kazi yao ni fitina. Natembeya anasema hivi, Natembeya anasema hivi, Natembeya anasema hivi. Hiyo ni shauri yako, lakini watu yangu lazima tuambie ukweli, ama namna gani watu wetu? Kenya hii haijaenda mzuri, Kenya imeporomoka, Kenya inaenda kando. Kuna matatizo mengi katika taifa la Kenya ambayo lazima yatatuliwe, na haya mambo itamalizwa na hii kizazi chetu. Watoto wetu walienda kwa barabara wakaandamana, wakakufa, hata wengine mpaka sasa hawajapatikana. Watoto wetu wanauliza ajira, wanauliza kazi. Watoto wetu wamesoma, wengine wamefanya nursing. Tunahitaji kuajiri manasi, hata hakuna pesa. Watoto wetu wanaenda kula Amerika kwenda kulinda watu wa mama wazee. Mnakubali maneno kweli bana? Na kwenda kulisha mbwa za wazungu. Mnakubali maneno bana? Kwani tulipata uhuru ya nini? Na kila wakati katika historia ya binadamu inafika mahali mtu mmoja anajitolea kuanza safari. Mara nyingi safari mwenye ameanza amalizi. Labda mimi yangu nimeanza sitamaliza, lakini lazima nyinyi mmalize hii safari. Tumeelewana watu yangu? Watu wetu msiposhikana mbadilishe mambo ya siasa. Siasa ya Kenya vile imejipanga kule juu, hata wewe kama ni Mungu ukienda pale utakuwa tu mfisadi, kwa sababu watu wameweka structure, wana control kila kitu. Lazima tuvunje ile mambo amewekwa pale, imekandamiza Mkenya. Kweli kweli, gavana anaweza kupatia mbegu wakulima bila malipo. Serikali kuu ati imeshindwa kupatia mkulima mbolea bila malipo.
Ile mbolea inakuja na bei rahisi, inakuja pale kwa cereals, wakora wanabeba yote, wanaenda kuuza tena kwa soko. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Na huo ndio ukweli. Wale wenye vitina msikie kwamba Natembeya amesema hiyo. Mkitaka kufanya uchunguzi, fanya uchunguzi, you will get what I'm saying is the truth. Hiyo ndio ukweli. Tuko pamoja watu wetu. Tuliambia rais juzi kwamba asikubali wakora watoke kule Somalia, Uganda, Tanzania, Ethiopia wakuja wapate vitambulisho hapa Kenya. Wanapingana pingana, wanafikiri mimi napiga tu mdomo. Mimi nataka mkumbuke kwamba Natembeya alisema siku moja wale wageni watakuja Kenya watakuwa wengi, hata pasta wako hatakuwa kabila yako. Hapa Kenya ni Canaan, ni nchi mzuri, hakuna watu wataki kuja Kenya. Mataifa yote majirani yetu wote wanataka kuja Kenya, na mnafungua mipaka hadi watu wapate vitambulisho. Mtu akipata kitambulisho amekuwa citizen, anaweza kupiga kura, anaweza kupigiwa kura. Mtakuja kuchagua mgeni kama rais. Mimi nikiongea hivi wengine wanakasirika, maana wanafikiri kwamba Kenya ni yao, hadi wanamiliki Kenya. Kenya belongs to all of us. Ama namna gani? Na vitambulisho kwa sasa vinapeanwa kwa Wakenya bila malipo. Hata nyinyi watu wa Alakara, hatutaki kusikia ati chief ameitisha hata shilingi 50 peke yake. Na mimi nitakuja kuwapanga. Tumeelewana? Nakuja kupanga vijana wetu, mnapanga, chief anakuja hapa.